Nakusikiliza kaka.
Ah. Unaona kwenye hii hapa, sawa? Ngoja nifanye hivi. Unaona kama kwenye hii candlestick hapa hii. Unaona hiyo naichora?
Sasa hapa tuko Telegram, kwa hiyo ukifanya annotation haziwezi kuonekana mpaka tukirudi kwenye trading view.
Ah, okay. Ah, okay. Sasa utafanyaje? Okay, unaenda kwenye trade view, utaweza kwenda kuimark same date.
Ana? Inawezekana.
Yaani issue ni hivi.
Kaka nakusikia.
Ngoja madam nimeweka rangi. Unaona kwenye hii cycle hii hapa, hii oval cycle ya blue. Hapo unaona kuna nani hapo, kuna hiyo bearish candle hapo. Kuna candle hapo nyekundu hiyo. Sasa ukiangalia hiyo hapo, mara nyingi tunaweza tukasema kwamba hiyo labda hiyo ilikuwa ilitengeneza last high, ile higher high
Ah, sure.
na last low labda hiyo lower high. Umeona eh? Je, tutaconsider kwa sababu hiyo ni candlestick moja, lakini ukiangalia kwenye hii oval nyekundu hii hapa, hiyo ndio ilitengeneza kwamba ile lower high ambayo inaonekana vizuri kabisa yani. Je, kwenye hii ya blue tunaweza tukaiconsider kwamba na hiyo ni last higher high, au tunaweza tukasema kwamba tu ni part ya line wakati inaenda kujua inaenda kutengeneza ile hii higher high nyingine, hii last higher high.
Na hii hapa je, hii red line ambayo umeweka for how new invalidation?
Ah, hiyo ilikuwa ni kwenye 4 hour. Sasa ndio nilikuwa nasema sasa ukiangalia nimeziwekea kwa mfano kwenye hii oval line, sawa? Hii oval nyekundu hii ndio nikatengenezea kwamba 4 hour yake itakuwa hiyo hapo, kwa sababu kwamba si ilipanda ikushuka, yani haikuweza kubreak hapa moja kwa moja, ilivyo break hapa hii oval haikuweza kufika kwenye hiyo nani, kwenye hiyo line hapo ya 4 hour invalidation, kwenye hiyo nyekundu, yani hii ambayo nimemake nyekundu.
Hii ni recent market.
Yes, yeah.
Tukienda tutaangalia kwenye current, yani kwenye soko kabisa, hapo itakuwa rahisi hata kuonyeshana kufanya annotation.
Ah, sawa.
Nipishe tunakwenda kule tuanze nayo.
Tuende nayo kabisa kwa sababu nadhani itakuwa na maswali mengi sana ambayo yatabeba mengine.
Hii hapa nilipitia. Hii nimeona ulikuwa upo correct.
Yeah. Ah, okay.
Hii pia nilipitia nikawa nimeona kwa kiasi kikubwa upo sawa. Naweza nikasema ni upo sawa kwa kiasi kikubwa, upo sawa.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwamba ilikuwa tuna invalidation ilikuwa ya kutest nini? New invalidation.
Yeah.
Hii hapa pia uliniambia utakuwa na swali.
Yeah, aha. Hii hapa swali lake ni moja kwa moja kama lile lile. Kwa sababu ukiangalia hapa kuna hizi kama hizi higher high hapa ziko hapa imetengeneza kama level ngapi juu, hizi ziko zinalingana hapa tatu eh?
Kama kuna hii hapa alafu kuna hizi huku juu.
Yeah. Exactly, yes. Lakini ukiangalia hapa katikati hapa
Hapa.
yaani tukienda kwenye market labda ndio kwa sababu naweza nikachora, nadhani ndio itakuwa rahisi.
Okay, usikumbuke tu hizi pair.
Wewe niziandike pembeni.
Naona ndio hiyo, ndio hiyo tu.
Yes. Nadhani pia hiyo hiyo tu.
Unaweza ukafuta hizi annotation tuendelee.
Ngoja. Ah, ulikuwa hiyo ilikuwa inaonekana hapo eh?
Yaani ukiwa mfano uko kwenye Telegram ukifanya annotation zinaonekana, lakini zinakuwa zinaonekana kwenye screen na sio kwenye chart ile ambayo ni ya Telegram.
Ah,
Sasa
Ah, okay. So,
let's start with Euro USD ambayo ndio ulikuwa umenionyeshea, si ndio? Hii hapa ilikuwa ni 4 hour time frame.
exactly, yeah.
Hapo ulikuwa umeindicate hapa.
Exactly, kwamba je, hiyo tunaweza tukaiconsider kama ni higher high. Yaani ile the last higher high.
Sasa hapa kwa upande wangu mimi ningesema hapana, japo ni last higher high, ila singefanyia consideration. Kwa nini?
Exactly, yes.
Kwa sababu Hapa tayari itakuwa kwanza tumeshatake trade hapa juu. Trade yenyewe itakuwa tumechukua kwenye nini?
Okay.
Kwenye hizi level hapa,
Okay.
au even kwenye hii invalidation hapa.
Okay.
Kwa kama tumeshachukua trade hapa, hatuwezi tena kuchukua trade kisa, yani hapa katikati hapa inakuwa ni very risky.
Okay.
Sababu tayari itakuwa juu tuna trade nyingine.
Sawa kabisa.
Huo hilo ndo jibu langu kwenye, sijui kama nitakuwa nimekujibu hapo.
Yeah, kwa hiyo ina maana nilichofanya ni kwamba mistake ya kwenye hii hapa ni kwamba I was supposed to go beyond, far beyond, kuangalia kwamba hiyo ilikuwa ni labda kama hiyo ilikuwa ni retracement ya kitu gani, si ndio?
Yaani hapo kitu chokuwa unakisemea wewe ni hiki hapa, ngoja nikuonyeshe kwamba ilikuwa tuna series za highs and lows, si ndio?
Ni Exactly.
Then tukaya tuka break.
Yeah.
Sasa baada ya ku break tunajua kwamba tunakuja kutest nini? Invalidation. Wakati tunakuja kutest, tukawa tunapanda hivi.
Validation, yeah.
Tukawa tunapanda hivi.
Tuka create tena another.
Tukatest. Alafu tukashuka, tumeanza move ya kwenda chini. Kwa hiyo ukaje kutem tena hii kama ni invalidation tena.
Exactly, yeah.
Wakati tumeshatoka kutest invalidation ndio kitu tumekifanya.
Exactly, yeah.
Kwa hiyo kama tu imekuja kiasi fulani hivi, then imeendelea kushuka chini. Kwa hapa tayari tunakuwa umesha take first entry.
Yeah.
Kwa hiyo sasa utakuwa tena una labda hapa ku take entry nyingine, unajua labda itokee nini?
Okay.
Labda kwenye current trend ambayo tayari tumeshaanza nayo, tengeneze series za highs and lows. Ije itokee labda juu invalidation like this.
Okay.
So unaweza ukarudi tena ukatake nini? Ukatake trade.
Aha, okay.
Shinda kwa nimekujibu.
Ah, okay. Kwa hiyo hapo nimejua ni kwamba nilichotakiwa kufanya kwanza hapa ni kujua formation ya hii kwamba hii formation yake ilikuwa ni nini, si ndio? Ile kwamba hii hapa ningetakiwa nijue kwamba hii hapa ina correlate vipi na price zilizopita, sio?
Yeah, sure.
Niweze kujua kama kwa sababu at that time ilikuwa ni kama current market at that time. Kwa hiyo ina maana I was supposed to go
Yeah, alafu kitu kingine pia inamaanisha wakati unaangalia hapa kulikuwa kuna kitu kama hichi tu.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna kitu kama hichi tu sokoni. Kwa hiyo kama ni kitu kama hichi, unaangalia sababu hapa tayari hii ni kama vile pullback.
Sawa kabisa.
Kwa first move imekwisha tokea.
Sawa kabisa.
Hii ni nini?
Yeah, na ika break sasa hiyo.
First move imeshatokea na hii ni pullback. Kwa hiyo kwa kawaida mara nyingi tunapenda ku trade on the first move na sio kwenye hizi pullback ndogo ndogo.
Exactly, yeah. Okay.
Ukija kwenye pair nyingine ambayo kama umeniambia ni NZD USD.
Okay.
Ilikuwa ni daily au weekly time frame?
Ah, wewe niangalia hapa. Ilikuwa nadhani itakuwa ni ngoja niangalie dakika 0.
Ilikuwa ni monthly na hii. Hebu angalia.
Okay.
Ilikuwa ni monthly, ndio hii hapa.
Okay. Yeah.
Ya, sasa monthly time frame NZD USD ni hivi kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba tukiwa tuna let's say series za highs and lows, then tuka break, tukija kutest invalidation, at least turudi pale structure ilipoanzia.
Yeah. Exactly, yes.
Ya, kwa hiyo kwa hapo hivyo na expect at least kupata move mpaka pale sehemu ambapo structure ndio imeanzia.
Okay.
I mean sehemu hapo hii trend ndio imeanzia. Hii trend
Trend, yes.
kwa hiyo at least labda mpaka hapa.
Okay.
At least hapa.
Okay.
Ya, kwa hiyo ukitest hapo target at least pale hapo trend ndio imeanzia.
Sawa. Sasa mimi
Kwa hiyo utaangalia kwamba hii invalidation, hii trend yake, hii down trend imeanzia wapi?
Okay.
Downtrend ndio imeanzia hapa. Kama inakuwa ni target yako kila wakati umetake ile buy trade.
Yeah. Sawa sawa. Tuende kwenye sell trade sasa.
Endapo nitakuwa natafuta opportunity ya kusell. Sasa
Kwa kutumia nani hapa, kwa kutumia simuona hapa imetengeneza nani hapa. Hapa hivi imetengeneza hii ikaenda mpaka juu. Kwa hiyo ina maana hapo kwa kuna hii hapo. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba je, unaweza ukachukulia hapa au unaona? Unaweza ukachukulia hapa au kwa sababu hii ndio imeenda mpaka juu. Umeona? Ukiangalia hizi hii na hii kama zinalingana hizi, si ndio? Ina maana kwamba hii ndio last, kwamba hii ndo ya mwisho kwenda kwenye high, sio? Je, utachukulia hapa au ukiangalia hizi nyingine, kwa sababu kama candle hii candle hapa na hapa panalingana. Umeona? At the same time kuna hii hapa, hii level hapa haija iko kwenye level fulani, level sawa na hii hapa. Je, utaconsider level hii hapa au utaconsider level hii hapa?
Futa nikuonyeshe. Afu nitakuonyesha example nyingine kama hii, afu nitakuonyesha na result yake.
Sawa. Sawa.
Sasa umeona hapa tuna hizi top hapa juu, si ndio? Hizi top kama zimelingana.
Exactly, yeah.
Sasa kuangalia previous highs and lows, tunaangalia kwamba move ambayo tuko nayo ambayo ndio current trend ni hii hapa.
Yeah. Yeah. Okay.
Hii ndio current trend, si ndio?
Okay. Sawa sawa.
Kama hii ndio current trend, inamaanisha top yetu ni hii hapa, au yani high ya mwisho kutengenezwa ilikuwa ni hii.
Yeah. Ni hiyo hapo eh.
Kwa kama tunaangalia previous highs and lows, unaangalia highs and lows za nyuma kutokea kwenye ile highest high.
Yeah.
Kwa automatic hapo mimi ningeweka hapa.
Ah, okay. Aha. Aha.
Na situation kama hiyo hapo ndio hii hapa hivi.
Oh.
Kwenye Euro USD, I think it is 4 hour time frame. Ile sehemu ulikuwa unaniuliza wewe
Ah, okay.
hapa hivi.
Okay.
Si umeona kuna ka trend kadogo ambako kako nini? Kako tuseme kama vile yani tumetengeneza kama vile U shape, ila kuna ka trend kadogo kako ndani yake kama tuna hichi kitu.
Exactly, yeah.
Ila ndani ya hichi kitu kuna ka trend kadogo.
Kwa ka trend kadogo eh.
Kwa ile current trend ambayo ndio imekuwa broken ni hii hapa.
Yeah. Aha.
Kwa kama hii ndio current trend, hii ndo top yetu. Kwa previous inakuwa ni hii hapa ambayo ndio hii ilikuja kuwa reacted hapa.
Exactly, yeah. Sawa kabisa. Yes. Yes.
Kwa ndo
Aha, kwa hiyo kitu ambacho nimemaster hapo leo ni kwamba tunaangalia kwamba ni kwa current, kama ni current trend, si ndio? Una consider kwamba ile trend ambayo ndio iko in action sasa tuseme.
Kabisa.
So previous trend, yani hiyo previous ni kwa sababu tulikuwa tunafanya kama ile kuendelea kuangalia, kujifunza, kujua sio kwamba okay unapata vipi invalidation, lakini tukisema kwamba going forward unaangalia the most recent trend ambayo ndio iko kwenye market sasa hivi, si ndio?
Yani unaangalia nikuonyeshe kwa illustration itakuwa rahisi. Si una series za highs and lows kama hivi,
Exactly, yes.
then tuka break. Unaangalia hii trend hapa ambayo ndio current trend, na hii hapa ndio first move ya hii trend.
Yeah.
Hii hapa si ndio top yetu au ndo high, yani ndio high ya juu kabisa.
Yes.
Kwa previous highs and lows inakuwa zile za chini yake.
Yeah.
Kwa automatic previous high inakuwa ni hii hapa,
Okay.
ila current trend ni hii hapa. Au tunasema kama hii ndio first phase ya hii nini, ya hii trend.
Yeah. Yes. Okay.
Kama kutakuwa kuna swali lolote hapo haka.
Aha. Hapo sasa nimeelewa kwamba sasa kwa sababu hiyo hii ya mwisho ulikuwa unachora hapo ni kwamba kwa sababu ile trend ndio imekuwa broken, kwa hiyo ija kwenye kufanya retest na kuendelea yani, si ndio? Na maana ndio tuna expect kwamba labda itafanya retest na mwisho wa siku labda ikachukua order na kuendelea.
Sure kabisa. Sure kabisa.
Aha, okay, hapo sawa. Hapo nadhani mpaka hapo mengine yataji nani, issue zangu zilikuwa ni hizo mbili, kwa sababu to me hizo issue ni critical.
Umeona eh?
Ah, eh.
Mfano sasa labda ni hapa kwenye hapo ulipo kwenye hii chart. Hii current chart hapa. Chorea kwa mfano invalidations. Hii chart ambayo iko current kabisa.
Ah, current kabisa hapa invalidation ningeweka hapa.
Okay.
Hapo hivyo.
Na je kwenye huku chini ya uconsider wakati unatengeneza kwa mfano kwenye current namna hii.
Huku au unasemea huku chini kabisa?
Chini, yes. Kwa mfano katika trend kama hiyo hapo, point zako ya concentration itakuwa ni wapi? Assume kwamba this is the current trend ambayo uko nayo hapo sasa hivi. Kama point yako
Sasa nikiwa nafanya analysis, kitu cha kwanza naangalia higher time frame.
Yes.
Endapo nitajua kwamba higher time frame tuko bearish, nitafuta opportunity ya kusell.
Aha, okay. Yeah.
Endapo nitajua kwamba higher time frame tuko bullish, nitafuta opportunity za kubuy.
Okay.
Kwa hapa let's assume kwamba tumejua kwamba higher time frame leo tuko bearish.
Ah, okay. Yes.
Kwa hiyo nikija huku H4 nitatafuta opportunity ya kusell.
Okay.
Kwa hiyo hapa ndio ingekuwa ni invalidation yangu.
Okay.
Ila let's say higher time frame tuko let's say bullish, nitafuta opportunity ya kubuy, ningechukulia hapa hivi.
Yeah. Ah, okay.
Kwa maanisha kwamba huku juu tunaweza tukaenda kutest anywhere, tukirudi huku chini tutakuja kuishia hapa.
Aha, okay. Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana pia kwenye higher time frame ndio inaweza ikadetermine kwamba okay, kwenye at this time inabidi concentrate kwenye kitu gani zaidi.
Yeah, sure.
Ndio. La, okay. Hapo tuko sawa.
Hapo tupo sawa eh?
Hapo tuko sawa.
Sasa hapa leo nataka tusome kitu kimoja. Cha kwanza ni life cycle trend.
Okay.
Nikiwa nasema life cycle trend namaanisha kwamba endapo higher time frame tutakuwa tuko bullish au bearish. Tukija kwenye low time frame tutatake consideration au tutatake advantage ile higher time frame.
Okay.
Na hiyo inakuwa hivi.
Okay.
Let's say tuna structure kama hivi, si ndio? Sasa hii structure hapa ni ya let's say 4 hour.
Okay.
Tukawa tunagundua kwamba higher time frame tuko bullish, alafu hii ndio structure yetu ya 4 hour. Alafu let's say tumeanza kufanya, ukija huku 4 hour tuko tuna sell.
Sawa sawa.
Kama higher time frame tuko bullish, inamaanisha kwamba tutafanya tutabuy long term. Sasa ili tupate buy inabidi tu break structure at least mbili.
Sawa sawa.
Na hii ku break structure inakuwaga hivi kwamba let's say una series za highs and lows, tuka break, tuka test invalidation, tuka test invalidation, tuka create series za highs and lows, tukakuta tuna break kama hivi.
Okay.
Sasa tukisha break unaweza ukahisi kama hapa inakuwa ni invalidation, si ndio?
Yeah.
Ila what happened ni kwamba tutaendelea ku drop chini, series za highs and lows, moja tuna break tena. Unaweza ukahisi kama hapa ni invalidation, lakini tutaendelea ku drop chini hadi kutengeneza another invalidation, itakuwa test na tutapata move ya kwenda juu.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tupate break kama hizi za structure at least mbili kwenye trend ya low down ya small time frame. I mean like 4 hour.
Unaweza kurudia tena? Yaani niweke vizuri, yaani ni save kwenye medula vizuri.
Halo. Halo. Safi, nakupigia muda si mrefu.
Eh?
Ah, sorry, kuna mtu hapa amenipigia, ikabidi nimwambie kwamba nitamcheki baadaye kidogo. Okay, sasa
Okay, sawa. Yeah.
let's take an example kwamba labda one week na one month tuko nini? Tuko bullish, si ndio? Kwa hiyo tutakuwa tunatafuta opportunity za kubuy kwenye nini? Kwenye low time frame, kutokana na kwamba one month labda na one week tuko bullish, si ndio? Even one day.
Okay.
Sasa tunakuja kwenye 4 hour nakuta bado tume break structure kama hivi.
Yeah, sawa.
Hapa tunakuja tuna test invalidation then tunapata sell, si ndio? Sasa ili tupate ile buying opportunity ni kwamba inabidi tu break structure at least mbili.
Yeah, sawa kabisa. Okay.
Ku break structure at least mbili inakuwa hivi, tutakuwa tuna series za highs and lows. Sasa katika kama hii tume break.
Yeah.
Kwa hiyo tuki break kama hivi, hii haiwi invalidation. Kwa hiyo tunasema hapa tume break structure for the first time.
Okay.
Then tutaendelea na downtrend. Ikatokea tena break kama hivi, sasa tume break structure for the second time.
For the second time.
Kwa hiyo ili ile buying opportunity iwe valid, inabidi to break structure at least twice.
Yeah. Okay.
Kwa ndo kitu kama hicho kwenye life cycle ya trend. Tena nikategemea utaniuliza kwamba nimekwambia ukafanya zile assignment, kategemea utakuja kuniuliza kwamba inakuwaje, mbona labda kuna sehemu labda nimekuja tume break structure lakini bado tukaendelea ku drop chini.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa ndo
Yeah. Nadhani kuna mfano nimefanya labda sijakutumia, ngoja nitauangalia hapa. Nadhani kuna mfano wa namna hiyo. Kwa sababu nilikuwa naona kwamba mwisho wa siku watu wakiweka hizo nani hazitest, yaani ile structure inazidi kwenda against na matarajio yangu. Ipo nayo hiyo, nadhani ngoja nitakumbuka nitakutumia huo. Niliweka nadhani kwa sababu ya mambo mengi tu nimesahau kutuma, lakini kuna moja ambayo niliiona ya muundo huo kwamba haiji katesti, mwisho wa siku inakuja unaona kama ulivyoweka kama hivyo, kama inaenda downtrend.
Halo.
Yaani ndo kama ulivyochukua unasema kwamba inakuja badala ya kwenda kuchukua au kufanya nini, inazidi kwenda tena chini au inazidi kupanda juu.
Sure. So umeona hata example kama hapa.
Yeah. Yeah.
Si umeona kama hapa?
Yeah.
Yani pa zoom nikuonyeshe. Si umeona hata kama hapo hivyo. Ilikuwa tume break kabisa structure.
Yeah.
Lakini siku tumerudi tumeendelea kwenda juu. Hiyo ni kwa sababu kwamba sasa ndo tumetoka kuchange trend hapa.
Exactly. Eh.
Si ndio?
Okay.
Hapa tumetoka kuchange trend, unakuta yani higher time frame ndio kwanza ndio bullish imeanza.
Moja.
Sasa tutapataje sell wakati higher time frame ndio bullish movement imeanza?
Okay.
Kwa hata kama utapata sell haiwezi kuwa long term sell. Lazima itakuwa tu ni short term.
Okay. Okay. Sawa kabisa.
Sababu higher time frame wewe una sell wakati higher time frame iko ina buy.
Na buy, yeah.
Na right kama ingekuwa ndio hivyo kwamba tuna structure hivi, alafu ingekuwa tukitest invalidation ya huku tuongee tena test ya huku na test na test, kwa ingekuwa market iko kwenye ranging market siku zote.
Yeah, exactly, yeah.
Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Sasa another addition point
Kwa mfano hapa rudi hapa. Kwa mfano kama hapo ulivyosema, si ndio? Nikiona naona kwamba ime test, si ndio? Imekuja hapa, si ndio? Imekuja ikavunja hapa. Iko hapa kwa unachora tena.
Nifanya annotation tuone
Yes, ndio kama hapa, si ndio kama hapa imevunja hapa, si ndio?
hapa.
Mara ya kwanza, si ndio? Yeah. Imevunja hapa mara ya kwanza, alafu mara ya pili imevunja hapa tena. Si ni sawa kama ulivyokuwa unasema kwamba at least mara mbili? Sababu ukiangalia hapa na imepanda ikavunja hapa, lakini ikarudi kidogo, alafu mwisho wa siku ikaendelea kuja mpaka hapa.
Yeah, sure. Kwa hapa tukija kupata break nyingine tunaweza kusema basi hapa tumeshift.
Okay. Yeah. Okay.
Ila pia kitu kingine ni kwamba mara nyingi ukikuta tuna structure kama hivi, si ndio?
Funga mlango.
Ukikuta tuna structure kama hivi then tume break, labda tunarudi kutest structural test. Mara nyingi zile break mbili za structure hapa huwa zinakamilika mpaka tukifika kwenye structural test.
Okay.
Nikiwa namaanisha kwamba kuna possibility ya kuwa na kitu kama hichi. Tumeona kama tumetest structure, unaweza kuwa umechukulia entry hapa hapa chini, ila pia hapa tume break na hii structure hapa.
Sawa kabisa. Sawa. Exactly, yes.
Kwa hiyo tutakaporudi kutest utaikuta una take another buy position au ambayo itakuwa second entry.
Sawa sawa.
Umenipata hapo? Kama unakuwa tayari una position wakati structure imekuwa tested, si ndio?
Yeah, hapo nimekupata. Imekuwa tested hapo, yeah.
Ila pia itakuwa tume break structure.
Yeah.
Kwa hiyo tunaporudi kufanya pullback tunakuja kutest nini?
Exactly, yes.
Higher low pale.
Hii validation hapo.
Vice versa to the shifting from uptrend to a downtrend.
Okay, sawa kabisa. Na hizi ndio zile nani
Sasa nasema
ano nilikuwa nataka kuonyesha kwamba na hizo ndio zile structure umesema at least is break two structures. Na nilikuwa nataka kuonyesha zile ambazo umekuwa umechora pale ika break ikarudi ika break ikarudi. Okay, kwa hiyo sasa kwenye hizo yeah, no, nilikuwa nasema kwamba sasa kama hizi, kwa hiyo ina maana hii hapa ni structure ya kwanza, si ndio?
hapo hivyo.
Na hii hapa ya pili, si ndio? Hii hapa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nasema kwa hiyo kwa mfano kama hizi kwa mfano kama hizi hii yote hii, si ndio? Unaipata kwenye only kwenye 4 hours au unaipata unaangalia vipi yani? Sasa labda ndo next song, sijui.
Mara nyingi kwenye 4 hour.
Kwa hiyo mara nyingi niko kwenye 4 hours. Okay. Lakini unaweza ukaipata pia labda kwenye 1 hour.
Sure. Ila mara nyingi unajua kitu kinachotokea kwenye 1 hour na kinachotokea kwenye 4 hour ni the same thing, ila kinachotofautiana ni nini?
Ndio.
Ni zile structure, ila movement ya price ni ile ile.
Yeah.
Na pia kitu kingine kile kwamba kwenye 1 hour au kwenye low time frame kunakuwa kuna kelele nyingi kiasi kwamba hata kufanya recognition ya zile structure kiurahisi na kiundani inakuwa ni ngumu.
Ah, okay. Ah, okay, sawa kabisa.
Sasa tukiwa na uptrend kama hivi,
Ndio.
ndio tuka break structure, kaya tukatengeneza series let's say za highs and lows, kaya tuka break, alafu tukaendelea ku drop, hizi tunaziita ni short term structural test hizi.
Okay. Okay. Yeah. Short term structure test. Okay. Okay.
Hizi highs hizi tunaziita short term structural test. Let's say tukavunja tena kama hivi, alafu then tukaendelea ku drop, hizi ni short term structural test. Short term kwa sababu zikija kuwa tested tutapata down move,
Okay. Zinakuwa broken. Okay.
ila tukija sasa kutest huku chini ambako ndo target yetu, au tukija kupata invalidation ya tatu huku chini, pia kupata move zitakuja kuvunjwa.
Yeah. Kuvunjwa zote. Kwa maana ni short term, was hold hiyo price kwa muda.
Yeah, sure. Alafu another thing ni kwamba hizi invalidation ambazo tunasema kama vile ni hidden, kwamba zinakuwa kama invalidation, lakini ikija ku price ikija inaendelea kwenda chini na sio high hold price yani.
Yeah. Aha, okay.
Sasa tukija kupata move ambayo ndo move ya new trend, kwamba hii trend imeshakuwa broken hii.
Yeah.
Tukija kupata move ni kwamba liquidation zinaweza kuishia pia kwenye hizi invalidation ambazo zilikuwa ni hidden huku nyuma.
Ah, okay.
Kwamba kumaanisha endapo tutapata move hizi zinaweza pia kaja kuishia humo. Pia nikuonyeshe vizuri.
Okay.
Umeona kitu kama hichi?
Kwa vizuri sana kwenye kuchora, sema naamini utaelewa.
Unasema wewe uko vizuri kwenye kuchora. Mimi nikishika mouse hapo natetemeka kama ng'ombe. Wewe uko vizuri.
Sasa umeona kitu kama hichi.
Yes.
Sasa hizi invalidation zinaweza kuja pia kuwa tested kwenye current nini, kwenye nitakuja kuonyesha mifano kwenye current move
Okay.
au kwenye next trend tunasema.
Okay.
Umeona kitu kama hichi nilichokuchorea hapa.
Sawa sawa.
Ila sasa principle yake ya kuitrade inakuwa hivi, ya nikuonyeshe, let's say kwenye Euro USD
Okay.
hapa kidogo inabidi upay concentration, maana naamini utakuja unaweza kuwa unauliza mara mbili mbili sana.
Nice. Okay.
Kwamba tumetoka huku chini, si ndio? Tuna expect ya kutest structure huku juu,
Kabisa. Okay.
ila tunakuja huku juu structure ile ambayo itakiwa iwe tested inakuwa imevunjwa, si ndio? Hapa
Yeah.
this means kwamba tumesha create another high.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kwenye hiyo time frame itakuwa tupo kwenye nini? Kwenye uptrend,
Okay.
au tumesha create another high. Ingekuwa ni short term structural test ingeishia hapa chini, then tungeendelea kufanyaje?
Another high, yeah.
Kwenda chini zaidi.
Kwenda chini, yeah.
Tunakumbuka hiyo concept eh?
Yeah, nakumbuka, eh.
Sasa kutokana na hiyo inabidi utafute opportunity za kubuy.
Okay.
Sasa opportunity za kubuy kwenye sehemu kama hapa unakuta pia ni ngumu kwamba price irudi mpaka huko chini kwenye invalidation,
Okay.
kwamba tumetoka ku break trend huku juu alafu turudi mpaka huko chini kwenye invalidation. Kwa baada ya ku break 4 hour trend tunaenda kwenye 1 hour.
Okay. Okay.
Tukienda kwenye 1 hour tunaangalia kwamba recent trend iliyokuwa broken invalidation yake ya hiyo nini, ya hiyo trend.
Okay. Okay.
Si umeona kama hapa hivi, hapa invalidation yetu ni hapa hivi.
Yeah. Yeah, sawa sawa.
Sasa ingekuwa tunatafuta opportunity za kubuy, tungeweka nini? Tungeweka hii invalidation hapa, za kusell tungeweka invalidation hapa. Kwa tunatafuta opportunity za kufanyaje?
Sawa sawa.
Za kubuy.
Ya kubuy.
Kwa hiyo tutaweka kwenye invalidation ambayo iko chini yake, ambayo tutaweka at least hapa.
Okay. Aha, kwa hiyo sasa unavyoiweka hii okay,
Baada ya kuweka kwenye higher high unaweka kwenye higher low.
higher low. Okay. Aha. Kwa hiyo sasa ngoja kwanza ngoja nifanye annotation hapo ili niweke kabisa kichwani kwamba tungeweka higher high hapa, si ndio?
Sasa tukija
Tungeweka hapa.
hapa
Lakini inabidi tuje kwenye exactly. Leo ndio hiyo tuweke kwenye higher low, si ndio? Lakini ni ya the same kwa sababu hii inakuja mpaka hapo afu inashuka chini ndio inaenda juu. Kwa hiyo ni kwenye hii hapa. Kwa hiyo badala ya hii inapokuja hivi inaenda afu inavunjwa, hatuweki hapa. Sasa tunaweka hapa.
Sasa hapo futa nikuonyeshe
Si ndio? Ndio hicho sasa nataka ili kikae.
kwamba tulikuwa na kitu kama hichi alafu tuka break, alafu tena tuka break juu.
Yeah. Yes.
Sasa ingekuwa ni ku sell tungeweka hapa,
Yeah, certainly yes.
ila sasa hapa tuna buy, kwa hiyo itabidi tuweke kwenye ya chini yake kwenye higher low.
Okay. Ndio hicho nilikuwa nataka ni confirm tu, sawa.
Kwa tunaporudi tunakuja kuweka hapo hivyo.
Okay. Sasa labda nikuulize swali hapo hapo. Na ulivyo kwa mfano sasa kuna opportunity ya kubuy pale pale ulipokuwa umechora.
Hapa hivi.
Sasa hapa kwa sababu tunakuja kufanya retest hapa. Si ndio? Tunakuja kufanya retest hapa, sorry. Yani unakuja kufanya hapo unategemea uje uchukue nani yako, oda yako hapa ili uende kuuza, si ndio? Je, yani kuendelea kubuy. Je, siwezi nikasema pia naweza nikachukua oda nyingine hapa hivi?
Hapa.
Yes. Kwenye hii sasa hapa. As long as najua kwamba itakuja kuchukua oda huku juu. Siwezi mimi nikasema labda nikaweka hapa buy stop up.
There is no such rule, I say. Sababu kitu kingine anachokifanya ni kuminimize risk.
Aha.
Kwa hiyo let's say ukiweka hapa utaweka stop loss wapi?
Yes. Sasa hapa hivi nasema labda hapa nakuja kuweka mimi baada ya kwamba tayari ishakuja, sawa, na inataka kuanza kuondoka yani.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu hii hapa kwamba let's say tuna series hivi, si ndio? Then tuka drop down afu tuka drop above, tukaenda juu, si ndio?
Yeah, exactly, yes.
Tunasema tunakuja kutesti hapa, alafu wewe uje uweke buy stop hapa, si ndio?
Sawa.
Let's say price imeshuka hadi hapa, imechukua order, yeye akaactivate order yako, afu ikarudi pale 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 ilipoanzia,
Okay. Afu ndio iondoke.
inakuwaje? Alafu ndio iondoke.
Hapo sasa
Kwa hiyo utajikuta let's say distance ya hapa mpaka hapa ni pips 60.
ya
Sidhani kama utaweza kuzihold hizi pips 60.
Aha, sawa. Hapo sasa nimeelewa.
Hapo umenipata?
Nimeelewa sasa, ndo nimeelewa kwamba okay. Nimekupata hapo vizuri. Sababu ama swali lingine nauliza kwa sababu nijue. Unaweza kukutana na situation namna hiyo ukasema kwamba
Ni vizuri sana kuuliza,
yes.
ni vizuri sana. Kwa hiyo kama hapa hivi, let's say tuangalie hata kwa hapa
Yeah.
hapa, kwa kuangalia trend iliyokuwa broken ni hii hapa juu,
Exactly, yes.
si ndio? Ukiangalia kwa hapa 4 hour tuna new invalidation hapa, hii hapa kwamba ilikuja kama na test trend lakini haikufika,
Naam. Haikufika ya tuna new validation, exactly, yes.
iko hapa hivi. Tungeweka juu endapo tunatafuta opportunity ya kusell, ila tunatafuta opportunity ya kufanya nini? Ya kubuy.
Okay.
Kwa hiyo tutaweka wapi?
Kubai.
Tutaweka chini.
Aha, sawa.
Sasa baada ya hapo, unachokifanya hii, si ulikuwa unaangalia kwenye previous trend, unaweza ukatenganisha hapa ili kupe urahisi hapa. Hii si ulikuwa unaangalia kwenye previous trend, unakuja kwenye current trend hii hapa hii,
Yes. Okay. Okay.
unakuja kwenye hii current trend 15 minutes, unaangalia kwamba kwenye hii invalidation hapa ambayo tunaita ni
Okay. 4 hour. Hidden sasa, inakuwa hidden sasa.
for her hidden invalidation,
Okay.
Chini yake kwamba tuna invalidation gani kwenye 15 minutes.
Kwa hiyo unarudi kwenye 15 minutes.
Ngoja hapa nikate liwe rahisi.
Okay.
Unarudi kwenye 15 minutes.
Okay.
Kwenye nini? Kwenye hii current trend.
Okay.
Umeona sasa? Unaangalia hapa invalidation, ukiangalia iko wapi kwenye hii 15 minutes.
Inakuwa iko hapo juu.
I mean yani iwe chini ya 4 hour invalidation. Sababu tunachokitafuta hapa ni ile accuracy.
Ni sell.
Kwa hiyo kama tunatafuta opportunity ya kubuy wakati tumesha break ile trend,
Yeah.
tunashuka chini zaidi ili kupata ile accuracy zaidi au ile accurate entry zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kwa hapa hivi hii pia inakuwa ina act as new invalidation, kwamba hapa invalidation yetu ilikuwa ni hii hapa.
Okay.
Invalidation yetu ilikuwa ni hii hapa, si ndio? Ila ikafanya tu pullback hata haikufika kule juu.
Ah, okay, sawa. Nimekuelewa hapo. Kwa sababu unaangalia sawa.
Si umenipata?
Nimeangalia kwenye aka ka trend aka aka.
Eh?
Hiyo validation umechora based na rudi kwanza hapo.
Ngoja nikuonyeshe. Hapa si ndio ilikuwa invalidation yetu?
Naona una maalert huko.
Nilikuwa nimeweka alert baadhi ya pair.
Ah, okay.
Hapa si ndio invalidation yetu hii hapa kwenye 15 minutes, yani invalidation ya chini yake. Ila tukawa tunaendelea kupata series za highs and lows na
Ngoja kwanza, invalidation ya chini yake, ngoja kwanza hapo hapo sijaelewa. Yaani chini yake una refer kwenye hii 4 hour new invalidation.
Hii 4 hour hidden invalidation.
Yes.
Invalidation ya chini yake kwenye 15 minutes sasa.
Okay. Kwa nini usichukue hii hapa?
Ngoja nikuonyeshe hapa. Si hapo hivyo.
Naam. Ehe, sawa kabisa.
Sasa tunakuja kuweka hapa ndipo pawe tested.
Exactly, yes.
Sasa tunakuja kwenye hii current trend hapa.
Aha, okay.
Kwenye hii current trend hapa hii.
Eh, sawa.
Tunaangalia invalidation ambayo iko chini ya hii 4 hour invalidation. Inamaanisha hapa chini, yani ya chini yake.
Aha, sawa. Okay. Okay.
Alafu hapo ndipo patakuja kuwa entry yetu ila kwenye 15 minutes sasa.
Sawa.
Hapo umenipata?
Hapo nimekusoma.
Eh? Kwa hiyo kama hapa hii ndio 4 hour yetu na chini yake si ni hapa ambayo yenyewe ina act as new invalidation kwa sababu invalidation ilikuwa tayari tunayo hapa chini.
Kwa hiyo sasa exactly, yes. Yes. Kwa nini unasema ya chini ni invalidation?
Umenipata hapo?
Kwa nini unasema hii ni invalidation?
Ah, kwa sababu tulitengeneza low high tuka break below afu tukaenda juu. Tukisema hapo kaja kuwa tested.
Ah, sawa.
Ile ikawa inaendelea kutengeneza series za highs and lows.
Okay, sawa. Exactly, yes, sawa.
Kwa hiyo tunaifuta hii, nilikuwa nimeichora ili nikuonyeshe tu. Kwa hiyo hapa ndo patakuja kuwa nini?
Ah, okay.
Patakuja kuwa entry yetu.
Okay. Okay.
Umeona hicho kitu?
Eh, sawa sawa.
Kwa hiyo ndo kitu kama hicho hapo.
Eh,
Ja kuonyesha mfano mwingine.
sawa kabisa.
Umeona kama hii GBP AUD hapa.
Eh,
Nakumbuka ilikuwa ni hapa hivi, ilikuwa tuna short term structural test hapo.
Okay.
Ila pia mtandaoni mifano mingi nitakutumia, utakuwa unaiangalia.
Okay.
Sasa hapa hivi, hapa ndio ilikuwa hii 4 hour nini? 4 hour hapa ndo ile nimeenda kule kwenye 1 hour ili nije nikuonyeshe huko vizuri kwamba hapa ndio ilikuwa structural test yetu ya 4 hour.
Okay.
Ile ikaja ikawa broken, si ndio?
Okay.
Sasa tunakuja kuangalia invalidation before hatuja break hii structure hapa.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo nitaka niende kwenye 1 hour ili nikuonyeshe vizuri. Let's say ingekuwa ni ya kusell, inamaanisha tungeiweka hapa,
Yeah.
si ndio? Kwamba tumetengeneza high low, tume break, tumeenda chini, turudi kutest hapa, tuendelee kwenda chini, si ndio?
Ndio. Eh, sawa kabisa.
Ila sasa kutokana na kwamba ni ya kubuy, tutaweka kwenye low ya chini yake ambayo inakuwa ni hapa hivi, ambayo itakuwa at least hapa.
Eh, sawa, okay.
Umenipata hapo?
Eh,
Kitakufanya hapo, tunakuja kwenye hii current trend, tunaangalia chini yake 15 minutes. Let's say tunakata hapa hivi, tunakuja 15 minutes.
okay.
Kwa hapa invalidation ya chini yake 15 minutes ni hapa tu hivi, hata haipo mbali.
Yeah.
Umeona hapa? Kwa hiyo mtu ungekuwa na uwezo pia kutake buy entry hapa. Hii entry unaweza ukatake direct kutoka kwenye hidden invalidation, lakini sasa drawback itakuwa kubwa, ndio maana tunashuka at least 15 minutes kwenye current trend kuangalia.
Eh. Ah, okay.
Sababu yani kiuhalisia kitu kama hichi hapa, let's say tuna series of highs and lows labda, yani nikuonyeshe
Yeah.
Kuna series of highs and lows kama hivi. Sasa hapa si ndio structure inapoanzia hapa.
Sawa.
Kwa hiyo tuna expect kama tukitest invalidation, tuje at least tufanye nini?
Naam,
Tutest nini? Yaani tukitest invalidation, pia test na structure. Sasa just assume hii imekuwa kubwa hadi imevunja hii structure hapa.
Okay.
Kwa hiyo kama tumebreak mpaka structure, hatuwezi tena tukarudi hadi kutest invalidation huku.
Sawa. Mpaka chini. Sawa.
Kwa at least tutatest ile current trend iliyokuwa broken, ambayo inakuwa ndio maeneo ya hapo, then unakuja 15 minutes kwa chini yake, unapata entry ya kuendelea kwenda juu.
Yes. Okay. Sawa sawa.
Sijui itakuwa umenielewa hapo. Ndio saa moja.
Hapo nimekuelewa. Nimekuelewa. Tutafanya mazoezi kwa sababu hivi vitu una
Tutafanya mazoezi hata kama kwa mfano nitakuwa nakutumia.
sawa.
Kwa ndo kitu kama hicho hapo.
Kwa hiyo kwa mfano kwenye mfano huu
Yaani mfano kama life cycle ya trend, yaani unapoenda kupitia tu mwenyewe unaona, si unaona sehemu kama hapa hivi. Yaani mtu ungeweza ukasema kabisa kwamba hapa ndo tumechange sasa direction ya the whole trend yani.
Okay.
Sababu tulikuwa tuna series za highs and lows, and then tume break structure, tume drop. Then tumetest, tumeshuka, tumetest, tumeshuka. Ila then kama tunafanyaje? Tunaendelea na trend. Hapa ilikuwa tuna break structure the first time.
Tunaenda mbele.
Kwa kama mtu ulikuwa una trade hapa, unajua kabisa hapa na trade invalidation, ila pia na trade pullback.
Yeah.
Kwa sababu ndio first break ya structure, ndio tumetoka huku chini kwa mara ya kwanza kabisa.
Sawa.
Kwa hatuwezi kuwa ndio tumetoka kwenye structure alafu tubadilishe trend yani hapo hapo.
Sawa. Yeah. Sasa hem tufanye hivi. Hem tufanye labda tufanye analysis ya pair moja kwa mfano kama hiyo. Tuanzie kwenye labda kwenye hiyo unavyoanza kuifanya. Yaani unavyoanza mpaka unavyorudi kwenye
Sasa tutakuja kwenye kipengele cha top down analysis, ndio tutafanya analysis kadhaa hapo. Yaani tena sio moja kama unavyosema.
Ah, okay. Ah, okay. Oh, I see. Eh?
Sasa hapa kama tumeelewana, mimi naomba nikuambie jioni njema.
Ah, okay. Asante.
Mara nimecheki kwanza muda umeenda mpaka nimeshangaa. Nimeona saa 1 na nimeshafika.
Sio, yaani muda unakimbia sana. Sio kama tulivyoanza saa 1 ulikuwa wenyewe saa 12 yenyewe ulikuwa bado ulikuwa unaona kama bado mapema sijui. Yeah. Sawa basi
Basi poa, na kutumia pia nitakuwa nikikutana na mifano mingi na kutumia.
nitumie mifano mingi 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 na kama una video nitumie tena. Sijui video unasema bado sana kutumia video niangalie angalie pia.
Nitakutumia.
Nitumie
Hizi video ni video ambazo nimeshafanya na wanafunzi wengine, nitazikutumia, nitazicombine afu nitakutumia linki.
Ah, sawa.
Poa poa.
Sawa.